Shuhuda ya kwanza ni kwa upande wa wazazi, lakini shuhuda ya pili ni kwa upande wa kwangu mimi hapa. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Shuhuda ya kwanza, baba yangu mzazi alikuwa anaumwa, anasumbuliwa sana na hili tatizo limekuwa likiwapata wale wa baba ambao umri umekwenda, tezi dume. Lilimsumbua sana na likamletea changamoto. Wakati anaelekea kwenda kupata yale matibabu, alikuwa anatakiwa aende akafanyiwa operation. Nikawaita wadogo zangu nikamwambia tumuombe Mungu, pamoja na kwamba mzee atakwenda kupitia operation, lakini Mungu amsaidie atoke salama. Kumbe Mungu alikuwa anasikia ile kauli ambayo nilisema na wadogo zangu, yeye akaenda kubadilisha mambo. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Yes.
Wakati mzee anakwenda kwa ajili ya kwenda kufanya operation, siku ya kwanza wakati tunaendelea na maombi, wakasema yule daktari hayupo, amesafiri. Wakampangia tarehe ya kwenda. Kwenda siku ya pili, wakasema wagonjwa wa operation ni wengi, vitanda vimejaa, rudi. Alivyoenda mara ya tatu, dokta akamwambia hapana, naomba nikupime kwanza nikulizishe ndipo nikupeleke operation. Alipokwenda kumpima akasema, mzee, mbona hili tatizo linaonekana hata madawa linaweza likatibika. Hebu naomba nikuandikie dozi, halafu utakapomaliza urudi. Mzee kabla hajamaliza ile dozi, ile hali ambayo alikuwa anakwenda hafiki mwisho, nasikia maumivu makali, ikawa imetoweka kabisa. Akamuongezea dozi. Mzee akaendelea kuimarika mpaka hivi naongea, mzee hajaenda operation, Bwana amefanya.
Ah.
Yesu asifiwe. Shuhuda ya pili, sisi waendesha bodaboda jamani, vifo huwa tunatembea tumevishikilia mkononi. Yaani kwa mwaka mzima nimeteleza na pikipiki na kudondoka zaidi ya mara 4. Nimefika wakati hata kusema sisemi. Maana sasa nikisema tu nimeteleza, nitawapa watu pressure huko nyumbani. Lakini haya yote najua ni Bwana ametenda. Lakini la tatu, jamani, mimi niliyeingia 2024 sio yule wa 2025.
Amen.
Mwisho namalizia, jamani, Mungu wetu anatenda.
Kweli.
Jana wakati naenda kumuona mama yangu, mama mkwe wangu mzaa Chema, anasema mwanangu, ile kauli ambayo watu wanasema huwa anakufa anajiona, mimi jamani nilikuwa ninawacha huku najiona kabisa. Anasema kwa hali niliyokuwa nayo, yani nilikuwa natamani hata nitoe usia kwa watoto wangu, nashindwa. Yani nawaambia, yani naona kabisa hali imebadilika, naanza kuona mazingira tofauti tofauti, naona kabisa naanza kuondoka, lakini nikaa nashindwa kusema. Jamani, yani mpaka mama naongelea jana yuko vizuri, ameimarika, ni Bwana ametenda. Kwa kiasi cha damu alichokuwa nacho ambacho kilikuwa kimesalia na jinsi nilivyomkuta mama ameshachangamka, amekaa vizuri, ameweka drip 3, ni Bwana ametenda.
Ebeneza.
Mungu awabariki.
Ebeneza. Jamani, haleluya. Ehe, namba mimi. Shuhudia tuone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabla ya yote ninamshukuru Mungu mno kunipa kibali kuingia mwaka huu.
Amen.
Sasa nahesabu miaka 68 na mimi nikiwa Mkristo. Lakini ninao ushuhuda ambao huwa natamani kila ninapofika mwaka ni ushuhudie. Mimi ninavyoishi hivi huwa ninaishi nikifikiri kabisa kwamba miaka hii ni ya nyongeza kwangu. Nakumbuka mwaka 2013 niliugua kiasi cha kukata tamaa kabisa. Nafikiri huo ndio mwaka wangu ambao pengine ningeenda huko wanakoendaga huko. Lakini Mungu alininusuru. Niliugua nikajikatia tamaa. Nakumbuka wakati naumwa, kila nilipokwenda hospitali nilianzia Mirembe, nikaja General, nikaja Makei. Ninapoenda pale wanaponipima wanasema kwamba wewe tatizo lako ni bandama, linatakiwa liondolewe, fanyiwe operation. Kwa hiyo uende Muhimbili au Moshi. Sasa wakati kila daktari wanaongelea hivyo kwamba nikapasuliwe, basi nikaamua kwamba basi inabidi niende. Jamani, kuwa na wachungaji ni vema. Sasa wakati ninajipanga kwenda Muhimbili kwenda kuondolewa hilo bandama hilo, nilivyomwelezea mchungaji akasema hapana, tulia kwanza. Mchungaji huyu huyu, usifikiri mwingine. Akasema tulia kwanza. Akasema wamekuthibitia kabisa kwamba unatakiwa ufanyie operation? Akasema ndio. Akasema sasa twende hospitalini General. Tukifika kule nenda uchukue faili lako kwa makusudi ya kwenda kumwona daktari, lakini ukishachukua baki nalo, alafu tuondoke nalo. Tuende kwa daktari mmoja au wa private. Nikaenda kweli nikachukua lile nani kadi langu, tukaondoka na mchungaji, akanipeleka kwa daktari mmoja wa kujitegemea kupata ushauri. Tulipokwenda kwa daktari yule akaniambia kwamba, akatuambia msiende kwanza huko, ni washauri mwende hospitali moja.
Sasa wakati naondoka kwenda Itigi na kaka yangu huyo hapo, ili tukaendelee na matibabu, mimi nimejikatia tamaa kabisa. Na anza kuondoka nyumbani siku hiyo, naona kama vile ninapoondoka hapa sirudi tena. Nikaiangalia nyumba yangu kwamba huu ndio mwisho wa kuiangalia nyumba yangu. Kuna kiwanja changu hapo kwenye soko hilo hapo nimenunua. Nikapitia pale, njia imepitia pale, nikaangalia kiwanja changu. Nikasema huu ndio mwisho wa kiwanja changu, sitakiona tena. Tukaondoka na kaka yangu kwenda, tukapanda basi pale mjini kuelekea Itigi. Mimi ninavyotembea yeye hafahamu, lakini mimi mawazo yangu namhurumia yeye kwamba hapa tumeondoka wawili, kaka yangu namsumbua tu, atarudi peke yake. Sina matumaini kabisa. Lakini nilipokwenda kule Mungu alijiinua. Nilivyoenda wakafanya vipimo vyao, wakasema wewe sio wa kupasuliwa, wewe ni wa kupewa dawa, tena sio nyingi, zaidi ni mazoezi. Kasema, nikafikiri hawa labda ndo wameona mimi nimekwisha kabisa. Kwa nini wananiambia hivi wakati wenzao wananiambia mimi ni wa kupasuliwa, bandama lina shida, wao wananiambia hapana. Nikawauliza, sasa vipi, mbona naumwa sana? Akasema kwamba hii majibu yako ambayo wamekuambia utapasuliwa ndiyo yanakutia hofu mpaka unafikia kiasi cha kuugua kiasi hicho, lakini wewe sio wa kupasuliwa. Wakaniuliza wewe una kazi gani? Nikamwambia mimi ninafanya biashara ya maziwa kwa njia ya baiskeli. Wakasema sasa una maumivu ya muda mrefu zaidi sana, utafanyiwa mazoezi. Wakaanza kunifanyia mazoezi, wakaniambia kwa siku 7 ya umeme, mazoezi ya umeme. Na kweli nilivyoanzishiwa yale mazoezi, siku hazijafika 7, siku 3 nikajisikia uzima tayari umeanza kurudi.
Shwari kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka hii 2013 hiyo. Basi kuanzia wakati ule wakanifanyia mazoezi na wala dawa sijatumia dawa nyingi. Nikajiondokea niko mzima, nikarudi na kaka yangu, pamoja na kwamba nilikuwa nafikiri kwamba atarudi peke yake, tukarudi sote wawili. Nikawa mzima mpaka leo. Shuhuda ambazo nilikuwa napata niko kule, wananiambia kule kanisani kuna watu wanakuombea kweli. Na nilivyofika nyumbani hapa nikawakuta watu wanashuhudia kwamba tulikuwa tukikuombea kweli, na Mungu akafanya mpaka leo ni mzima.
Amen. Amen. Asante sana. Jamani, haleluya. Huyo namba 3. Tuende haraka haraka kifupi. Huyo anayeketi ni marehemu, alikuwa ametarajiwa 2023. Lakini
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha siku ya leo. Hapa nilipo nina miaka 50 kasoro 3. Pigeni hesabu. Namshukuru Mungu kwa utunzaji wake, anaendelea kunitunza na kunipigania. Nishuhudie tu jana wakati nakuja kwenye mkesha, nilikuja vizuri. Nilikuta ibada imeshaanza, tukaja tukafurahi hapa na mkesha, tena zikaimbwa nyimbo zikaimbwa vizuri tu. Tukaruka tukaruka, ile tu mchungaji aliposimama akasema muda umefika. Wapendwa, kichomi kilinibana, nikasema he, sasa hapa ndio mwisho wangu. Nilitamani nije huku nipige magoti, lakini sasa ile furaha ya watu waliokuwa wanapiga kelele hapa nafurahia, nikasema nitasumbua watu. Ngoja nijipenyeze kwa Yesu, nitamsumbua mchungaji. Sasa nitaenda kumshika mchungaji sema niombee. Nilihangaika mno. Nikatoka nje nikazunguka zunguka nifurahi furahi, lakini nikasema ninajipenyeza kwa Yesu. Yesu niponye, niponye, niponye. Wapendwa, Mungu ni mwema. Nikarudi nyumbani nimeshikilia kifua, nikasema kichomi kimenibana.
Amen.
Wakasema, mzee akasema kimekubana ukiwa kanisani. Nikakaa, lakini baadaye kilipotea chenyewe. Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu ameniponya. Shuhuda yangu ya pili, namshukuru Mungu, mwaka 2023 nimeozesha binti yangu Suzi, shemasi wangu, mwana peacemaker, binti yangu wa pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa kutenda. Nimeandika historia nami kufungisha harusi katika familia yangu na familia ya Machera.
Amen.
Mungu ameniheshimisha, Mungu ameheshimisha familia yangu. Binafsi nikushukuru mchungaji kwa ushauri wako.
Amen.
Nafikiri uliniita mara kwa mara, tuombe, tuombe, hili sielewi. Nikasema mchungaji, mimi sielewi. Hii ni kweli au? Nikaenda kwa mama mshauri. Mama mshauri ni hebu tuombe, akasema tuombe. Suzi naenda, mama naenda.
Huyo kaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru, niwashukuru kanisa, niwashukuru wanawake. Mwenyekiti wangu Baba Elia, simama. Mungu akubariki wewe. Mungu akubariki baba.
Amen.
Huyu yani amefanyika baraka sana katika ile sherehe ya send off. Amesimama kiukweli, amesimama. Ninampenda sana. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki wanakamati wengi, siwezi kuwataja majina.
Amen.
Mungu awabariki wanawake, mmefanya, mmenibeba, mmenitia moyo, mmeniombea. Mungu awabariki kanisa.
Amen. Asante sana.
Nina kurasa imejaa shuhuda na mambo mengi, lakini naomba nimshukuru Mungu tu kwa haya machache.
Muda hautoshi.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Amen. Asante sana. Namba 4.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi nasimama pia kumshukuru Mungu kutoa ushuhuda. Mungu ametenda mema sana.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yapo mengi mengi yamepita, mengine nimeshuhudia wiki iliyopita, lakini sasa nina jipya hapa juzi tu hapa.
Ndio.
Hapa shuhuda zote zinalenga kidogo tu tungeondoka, yani juzi Jumamosi
Na ulikuwa marehemu tarajiwa?
kidogo niwe marehemu. Shukuru Mungu kanipa nafasi tena kuendelea kuishi mwaka 2024. Nilikuwa natoka mjini juzi Jumamosi, tukafika pale mataa, ilikuwa saa 2 usiku. Sasa gari ilikuwa tulikuwa tu tumepanda tunatoka mjini tunakuja Nzuguni, akapaki pale maeneo ya Emmaus pale. Sasa baada ya kushusha watu, yule dereva hata hajaangalia kwamba mbele kuna nini, maana mbele yetu kulikuwa na gari ilikuwa imepaki. Yeye alipotoka nyuma akaingia moja kwa moja. Alipoingia moja kwa moja, bonge la gari limeachiwa huko linakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kitendo tu kidogo cha yule dereva wetu kukata kidogo tu, yaani jamaa alivyopita, yaani tulibaki watu wameshika vifua. Huyu dereva vipi? Dereva vipi? Nikasema jamani, huyu dereva anaendeshaga hili gari kila siku, hakuna haja ya kulaumu. Huyu ni Mungu, tumshukuru, tumebaki salama. Kwa kweli kama lile gari lingetupitia, sidhani kama wangeokota majeruhi yeyote pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa hilo jamani, kwa sababu nina kusudi la kumtumikia Mungu. Mungu akasema we bado baki. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana. Namba 5. Namba 5. Mzee Samuel, mzee wa siku.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu na mimi pia kwa kufika mwaka huu wa 24. Kama mchungaji anavyosema, ukitembea na Mungu kwa kweli utakuwa salama kwa muda mrefu na kuendelea. Nakumbuka na mimi katika mwaka huu uliopita kuna siku moja nilikuwa naenda Mhoga huko, maana ndo kwenye mashamba mara zote huwa napenda kwenda huko. Sasa nikawa nimeondoka nyumbani na kabaskeli kangu natembea. Nilipofika tu mbele kidogo pale pakatokewa na kijana anakuja amemimina na bodaboda na gunia la mkaa. Magunia alikuwa kama mawili amefunga. Sasa na mimi natoka huku. Nilipomuona yule kijana anatoka huku, nikasema sasa huyu inabidi nikate huku niende kwenye saizi yangu. Maana hawa wanawezaga wanakuaga saa zingine wanabana kwa huku, akijua kwamba huyu anaweza akababaika. Basi mimi ikabidi nikate kwa huku niende kwenye site. Kumbe nikawa nimeshachelewa tayari, ameshafika karibu. Nilipokata hivi sijafika kwenye upande wangu, tayari ameshafika. Akagonga ile ringi ya mbele. Alipogonga ile ringi ya mbele, ikabidi niende kuanguka kwa pembeni, na yeye naye akaanguka pale pale kwa namna ya harakati ya kutaka kunikwepa, na yeye akaanguka pale pale na mikaa yake. Basi nilipoamka nikafikiri hapa nimekufa, hapa ni nitakuwa nimevunjika mguu. Nimeondoka hapa nyumbani vizuri tu salama, jamani, nasikia nimeshakufa hapa.
Alafu nikakimbia kwenye basikeli kwenda kuiangalia basikeli, nikakuta ile lingi imeshakunjamana hivi. Nikasema hii basikeli sasa hata nikokuwa naenda sitaenda tena. Lakini nikajipa matumaini kwa sababu mwili uko vizuri, nikasema hii basikeli itapona tu. Nikaamka. Yule mwenzangu akanambia, mzee umeumia? Nikasema aisee, najisikia vizuri wala sijaumia popote pengine. Akasema ni vizuri sana ujue, lakini nani amekosea hapa? Nikamwambia bwana, inaonekana hapa mimi ndo nimekosa. Maana nilikata, ilikuwa inabidi nianzie kule kupita kwenye site yangu, lakini sasa nikawa huku inaonekana nimekosea. Kaomba, akasema basi kama umekosea nakubali kosa, ni kitu cha kusameheana tu hapa. Akasema sawa bwana, hata mimi naomba tusameheane hapa yaishe tu. Basi yule kijana naye akafurahia na mimi nikafurahia, tukaachana naye, yeye akarusha pikipiki yake akaondoka. Bwana asifiwe sana. Kuja kuikamata baiskeli kuisimamisha hivi, nikakuta ringi imepinda hivi. Nikaiweka chini, nikakanyaga mguu, nikavuta hivi. Nikakuta ile ringi imeshakaa vizuri. Nikasema huu ni Mungu amenitetea. Hata nilikokuwa naenda nitakwenda tu.
Amen.
Nisirudie njiani humu tena. Nikakanyaga basikeli ikaanza kwenda. Nikasema basi nitafika. Nikaenda mpaka Ng'ogwa, nikaenda shambani kule, nikafanya niliyokuwa nafanya, nikarudi katika hali salama. Kuanzia hapo hata hii basikeli sijaipeleka kwa fundi.
Amen. Haya, asante sana.
Kwa hiyo kama anavyosema mchungaji, tukitembea na Mungu kwa kweli Mungu hawezi kutuacha tukaumia. Anatulinda kwa wakati wote unapotembea huko na huko, hata mjini. Mjini huko nako wakati mwingine nilinusurika na gari litaka kuniua tu mara moja, lakini huko nako sitafika sana, maana umekuwa muda mrefu kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Imetosha sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo ni mzima. Lazima nimshukuru Mungu kwa hilo.
Amen. Tumtukuze Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen. Asante sana. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi namshukuru Mungu kwa kunifikisha mwaka mpya wa siku hii ya leo. Familia yangu wote wakiwa wazima, mimi mwenyewe ni mzima, niko vizuri, namtumikia Bwana. Niko vizuri.
Sawa.
Ushuhuda wa kwanza, ushuhuda huo wa kwanza nitautoa, lakini naona kama utafanania na mzee kiongozi, maana kama muda umeenda kidogo, lakini sasa lazima niongee ili kwamba watu wajue kwamba ukitembea na Mungu, Mungu anaonekanika. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja vibaka eti wakaingia ndani. Sijui wewe unaweza kushangaa hivi. Vibaka wakaingia ndani. Sasa mlango ule wa zamani zamani huo mlango tukawa tumeweka zile komeo za nini zile za misumari zile. Baba yake hayupo hapa, ameenda Mtumba hapo, alikuwa ana kibarua Mtumba hapo. Anapika chips huko. Tukawa tumelala vizuri, kumbe wale vibaka wale jamani sijui walikuwa na panga, sijui walikuwa na nini, wakatoa zile komeo wakaingia ndani. Sasa baada ya kuingia ndani naona sasa wakatuangalia watoto wamelala wapi, mama mtu kalala wapi, kama kawaida. Yaani tunavyoongozwa na Roho Mtakatifu, wapendwa wa Bwana, tusiwe tunasema kwamba kuna kitu kiliniambia. Sio kitu, ni Roho Mtakatifu anakuongoza. Roho Mtakatifu akaniongoza. Amka. Ha! Nimelala sasa niamke. Naenda wapi? Nimelala hivi na kitoto changu Elia na atukuzwe kipindi hicho bado mdogo mdogo. Baba yake hayupo. Kuamka hivi, kibaka amesimama kule chumbani sasa anatafuta tafuta hela. Kuangalia hivi, mzee niko macho sasa namuangalia uso kwa uso. Kibaka huyo ni kijana, sio mzee. Sasa baada ya hapo sauti ikaniambia hivi, muulize wewe ni nani? Eti unamuuliza kibaka wewe ni nani? Alafu wewe ni mwanamke. Inawezekanika hivi? Nikamuuliza saa ya kwanza, wewe ni nani? Hajajibu. Mara ya pili nikamuuliza, wewe ni nani? Hajajibu. Yule kijana ananiangalia na mimi namwangalia. Hapo maana yake ndani baba hayupo, ni wanawake wote na Elia bado mdogo. Elia atafanya nini sasa? Nikamuuliza mara ya tatu, wewe ni nani? Hajajibu. Mzee nikatoa neti hivi na kutoka hivi. Kwani alibaki? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sema nini leo? Kafilisika huyo. Ushuhuda wa pili, nilikuwa natokea mjini kwa kawaida yangu jioni jioni ile narudi mjini kutafuta. Nikapitia barabara ile ya CCM ile, pale kuna barabara mbili hivi. Sasa ile barabara ya kwanza, kuna barabara ya kwanza na ya pili, unaelekea Nyerere Square, sawa sawa unaelekea. Sasa ile ya kwanza kuna kivuko hapa. Sasa gari likaonyesha kwamba natakiwa upite. Nikapita hivi. Sasa baada ya kupita hivi, hawa bodaboda nao jamani, nyewe wa bodaboda nyinyi. Hajasimama. Sasa huku gari limeshaonyesha kwamba upite, wenzangu wengine wakapita. Sasa na mimi ndo nimepita tu hivi, bado sijavuka vizuri. Bodaboda hii hapa. Sasa nikienda hivi, naye anakuja hivi. Nikienda hivi nikasema sasa hapa, sasa rohoni sasa. Nikasema sasa hapa kama huwa nasikia ajali ya bodaboda ni leo. Ila kitaeleweka. Nikienda hivi naye anakuja. Nikienda hivi naye anakuja. Sasa yule si ni abiria nani? Alipiga rwangi huo. Sasa ule rwangi si ndo nyeje, mimi sielewi. Alivyopiga wewe, nikafanya hivi, akapita huko. Huyu wa gari akawa anatuangalia. Nikavuka. Ukitembea na Bwana Mungu hawezi akakuacha. Ushuhuda wa tatu sasa ndio huo wa mwisho sasa. Wa juzi juzi huo sasa. Yaani huo sasa ndio wa juzi juzi sasa. Nimepakiwa kwenye boda boda. Baba Jaki kawaida yake huwa ananipeleka mjini. Natengeneza bidhaa vyangu pale chapu haraka, nasema muda wa hela huu. Anakuja pale ananipakia, naondoka mjini. Muda umefika kweli akaja. Ameshakuja amechukua kikapu ameweka mbele. Sasa mimi nikaa na mfuko mwingine, nikaa kama naweka pochi ili ikae vizuri. Kuweka ule mfuko, kuweka pochi hivi, mzee akatembea. Ha, sasa leo mbona ananiacha? Sasa huwa tunataniana, nikasema leo jamani Baba Jaki ana sifa. Sasa anataka nikapandie kwa Yohana Nolo hapo. Sasa mtoto mwingine wa jirani akasema unamwacha mwenzako. Unamwacha mwenzako. Nikasema sasa huyo hapa leo, hebu ngoja kwanza tusikilizie. Hakuna mtu aliyempigia simu labda aseme umemwacha mwenzake. Sasa mimi nikaa natembea mdogo mdogo. Kwa Yohana Nolo nikapita. Kwa Yohana Siliti nikapita. Hapo kwa kina Simoni pale nanyosha hivi Anglikana. Nikaona sasa huyu leo maana yake yeye ndo anaenda kuuza hizo bidhaa. Sasa ngoja akauze kama ataweza. Nikaa natembea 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 kabla sijafika Anglikana namuona anakuja na bodaboda, anakwambia yuko hivi hapa anatetemeka. Hebu kwanza njoo huko tukae huko. Nikasema kwani kuna nini? Sasa ulishukia wapi? Nikasema nimeshukia wapi? Ha? Si umeniacha nyumbani wewe? Sijakuacha. Yaani tuliondoka wote. Nikasema uliniacha nyumbani. Akasema na mtandio wako hivyo hivyo. Bana hiyo gauni ambayo ulikuwa umevaa. Nikasema umeniacha nyumbani. Ukitembea na Bwana Mungu hawezi kufanyaje? Akakuacha. Hizo ndizo ushuhuda. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nimshukuru Mungu kwa shuhuda zangu tu mbili. Mungu ametenda mengi, lakini amina.
Jamani, twende na namba. Twende na namba. Ila sasa anayefuata ni nani? Ulikuwa ni upande wa
Namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunipendelea juu ya maisha yangu pamoja na familia yangu. Mungu ananipenda, anatupenda na Mungu anaipenda familia yangu. Mungu ametenda mengi juu ya familia yangu. Nikisema nianze kushuhudia hapa matendo Mungu alionitendea ni mengi. Lakini pia ninapenda kumshukuru Mungu. Niliumwa kipindi cha nyuma, niliumwa kweli pressure. Nilikuwa nashindwa hata kutembea. Siku hiyo nikaondoka nyumbani nikaenda hospitalini Mchuka. Nilipoenda kule, wapendwa wa Mungu, nilienda dokta akanipima, akatoa majibu. Ananiuliza, umekuja na nani? Nikasema nimekuja peke yangu. Akasema, mama, umekuja peke yako? Nikamwambia nimekuja peke yangu. Sasa tunataka tukuweke mapumziko. Nikamwambia dokta, huwezi kuniweka mapumziko. Piga simu. Yaani tulibishana muda mrefu. Nikamwambia sitapiga simu. Mungu aliyenileta hapa ndiye atakayenirudisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dokta akaniangalia akasema, hivi wewe mama, hii pressure yani ni ya muda mrefu. Yaani sasa hivi hata tukikuruhusu huwezi ukarudi nyumbani. Nikasema nitarudi kwa imani. Akaniambia sasa tutakusaidiaje mama, piga simu. Nikasema sipigi simu. Mungu aliyenileta ndiye atakayenirudisha. Kama unanipa ushauri unipe. Akaniangalia pale, akaniambiaje, nenda ukae. Kweli nikaenda pale nikanunua chakula, nikala, nikarudi. Akanichoma sindano moja. Akaniambia, mama, jinsi tunavyokupima, tumerudia kukupima, huwezi ukarudi nyumbani. Nikasema nitarudi. Yaani hapo wapendwa, moyo unaenda mbio, nashindwa kukaa, yani niko vibaya.
Nikamwambia Mungu nisaidie. Kwa kweli Mungu alinisaidia, wakanipa dawa, nikarudi nyumbani. Yule dokta akasema nipe namba. Nilipofika nyumbani akanipigia simu. Umefika nyumbani? Nikamwambia nimefika nyumbani. Akaongea na mtoto wangu wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametenda. Hii ya juzi ya mwaka wa jana uliopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapenda kumshukuru Mungu, alinitetea. Siku hiyo nilipanga siku niende kwa shangazi yangu Helieti. Hiyo siku nikamwahidi nitakuja Jumatatu, kweli sijaweza kwenda. Nikamwambia siku hiyo tukakutana hapa kanisani, nikamwambia shangazi nisamee, nitakuja kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ilipofika kesho muda nilimwambia nitaenda muda wa saa moja, saa moja nikitoka zoezini hapa niende kule. Kweli nilipotoka zoezini hapa nikarudi nyumbani nikajiandaa nikaanza kwenda kwa Helieti. Nikasema ngoja nichukue boda. Nikamuuliza boda moja, hebu nipeleke pale Mbuyuni. Akasema shilingi ngapi? Nikamwambia wewe sema shilingi ngapi? Akasema shilingi 5,000. Nikasema mbona bei kubwa tu hapo Mbuyuni? Akakataa. Wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Nikaona huyu atanichelewesha. Nikampigia Samueli. Samueli uko wapi? Akasema nipo huku Ilazo. Nikamwambia sasa mimi nataka niende kwa Elieti. Tukutane pale kwa Elieti tutarudi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi nikapanda gari, tukaenda mpaka njia panda pale, nikashuka tu vizuri. Niliposhuka nikakuta vijana watatu wamebeba haya machupa makubwa ya lita 5 haya ya maji safi. Watatu wamesimama kweli, gari zikapita, wakaanza kuvuka, na mbaba mmoja alikuwa upande huu, mimi niko katikati. Sasa tunavika gari ikawa imesimama mbele yetu, inataka iingie barabara kubwa. Akatusubiria, tukajua anatusubiria tuvuke, wapendwa. Yaani yule ni Mungu. Tumefika katikati, yani yule baba aliondoa gari, yani pale pale angetumaliza sijui watatu, sijui wote watano. Yani tulirushwa wote tukaenda kurundikana upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika tena yule baba aliruka, mimi nikawa mwisho huko. Yani gari ilipita piu, boda boda wakaanza kumfukuza. Ameua, ameua. Tukasema jamani tuko salama. Wakamfuatilia akawa ameenda, tukabaki salama na nikafika kwa shangazi yangu Harriet, niko salama, ninajua Mungu bado amenichagua nimtumikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Asante sana. Akimaliza huyo, nani anayefuata?
Naona kuna bibi amekaa hapo anani.
Kule nyuma. Ngoja akitoka bibi alafu wewe kule nyuma, alafu nakuja hivi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli madhabahu hii inatenda kazi. Amina.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa neema yake. Mwaka 2023 mwezi wa 4 niligundulika kuwa na vidonda vya tumbo. Wakaenda kupima, wakanipa dawa, wakaniambia kwamba vimechachamaa sana. Kwa hiyo nianze kutumia dawa kila mwezi, yani katika maisha yangu yote. Wakanianzishia kliniki, kila baada ya mwezi naenda kuchukua dawa. Basi nikachukua dawa nikawa natumia, lakini baada ya muda, maana walilimit vitu vingi sana, wakaniambia niache kutumia baadhi ya vyakula, lakini pia hata wakaniambia unapenda sana kuomba, maana waligundua tu, sikujitangaza wala kuambia nini, lakini hali walivyoniona wakaniuliza kwamba anapenda sana kufunga, kwa hiyo wakanikataza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimerudi mwezi wa 6 hapa nikamtumikia Mungu vizuri, ikawa kama hali imeisha na dawa nikaacha kutumia. Mwezi wa 7 narudi shuleni, mara ghafla ilikuwa ni jioni, muda wa ibada, tumbo lilikuwa linauma ghafla, nikaenda hospitali wakanilaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutokea mwezi wa 8 mpaka wa 11 nimelazwa takriban mara 7. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu ni anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu katika hali ya kawaida sometimes unaweza kukata tamaa. Drip za maji zilikuwa za kutosha, sindano za kutosha. Ilifika stage mpaka pale hospitali wakanichoka. Nakumbuka awamu ya 6 kama sio ya 5 naenda wakanikataa. Bwana asifiwe sana. Wakaniambia kwamba kwa hii hali yako naomba uende hospitali nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu yeye ni mwema. Wakati tunaelekea kuondoka pale akapiga simu akamwambia hebu arudi ili tuje tumbadilishie dawa, labda itakuwa msaada kwake. Lakini katika yote hayo Mungu ni mwema kwa sababu kuna watu waliosimama walinitia moyo, lakini wapo ambao walisimama wakamdharau na kunidhihaki, ni Mungu gani unayemtumikia? Una Roho Mtakatifu lakini bado hakusaidii. Mambo mengi, Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu bado alionekana na Mungu ni mwema. Kuna kitu baba nilimpigia simu nikamuelezea, na baba akawa ananisaidia, akawa ananitia moyo, kwa sababu ilifika stage nikakata tamaa. Ni kiongozi wa watu Watu wanaangalia, unaombea watu. Na kuna siku moja nishawahi kuuliza swali hapa na baba alikuwa alilijibu vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya maneno ya watu nilikata tamaa sana. Ilifika stage mpaka nakwambia wewe unawezaje kuombea watu wakapona afu wewe mwenyewe usifanyaje? Usipone. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza moyoni. Lakini Mungu ni mwema. Nilikuwa naamini kwamba nikirudi nyumbani hakika ugonjwa huu ni usahau.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakumbuka mara ya kwanza hapa kuja kusalimia nikasema naamini katika mwaka huu muujiza wangu, nimekuja kutafuta muujiza wangu mahali hapa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana kwa wanaokumbuka. Baada ya muda nikawa nimekaa na mamangu pale, mama akanishauri akaniambia usiwaze, tanguliza imani. Ukiwa unaamini kitu hata ukitumia walivyokukataza Mungu anaweza kufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli nilijengwa na nikawa na imani hiyo, kwa sababu vitu vingi sana walinikataza, yani vitu vingine mpaka ilikuwa na bwana. Nilikuwa nategemea ni maharage tu na dagaa, lakini vitu vingi sana walinikataza. Bwana asifiwe sana. Nikaanza kutumia kama kawaida pasipo kujali kwamba nitaumwa au nitafanya nini, lakini nikawa naamini Mungu anatenda. Mpendwa, napenda kutia moyo kwamba mpaka leo sijaumwa tena katika hali ambayo ningepelekwa hospitali labda ningefanya nini. Ni hali ya kawaida. Niko mzima kabisa, mwenye afya njema na namtumikia Mungu. Na maombi haya ya siku 4 haya hapa, namshukuru Mungu nimeshiriki siku moja pasipo shida yoyote kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Mungu mwema sana.
Hallelujah.
Ukimtegemea Mungu yote yanawezekana. Na usikate tamaa.
Amen.
Kama ni kufa tulikuwa ni.